Mishahara nchini Kenya haitaweza kutekeleza matakwa yao, wataweza kufanya mgomo wao siku ya leo.
Rwanda imeondoa masharti ya kuwataka wanandoa na wageni waalikwa kupima COVID-19 kwa gharama zao kabla ya kufanya sherehe za ndoa.
Mimi kama mzazi nimepokea uamuzi huu wa serikali kwa shangwe na vigelegele, manake gharama za kupima COVID-19 kabla ya harusi kwa waalikwa ilikuwa kubwa.
Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Gazeti la Marekani la New York Times limesema rekodi za ushuru za Rais Donald Trump walizozipata zinaonyesha idadi kubwa ya hasara ya kifedha na miaka mingi ya kukwepa kulipa ushuru. Gazeti hilo limeripoti kuwa Trump alilipa dola 750 ya kodi ya serikali katika mwaka alioshinda urais pekee. Trump alipuuza ripoti hiyo na kusema ni habari za uongo.
It's totally fake news. Made up fake. We went through the same stories.
Ni habari za uongo, uongo kabisa.
You can ask me the same questions 4 years ago.
Tumezungumza hili mara nyingi na mkaniuliza maswali haya miaka 4 iliyopita.
I had to litigate this and talk about it. Totally fake news. No, actually, I paid tax.
Ni habari za uongo tu na nililipa ushuru.
Totally fake news. No, actually, I paid tax.
Waziri mkuu mpya ameteuliwa nchini Mali, hatua inayotarajia nchi za Afrika Magharibi kuondoa vikwazo ilivyoiwekea nchi hiyo baada ya mapinduzi ya mwezi uliopita. Ilitangazwa kwenye runinga ya kitaifa kuwa rais wa mpito Bah Ndaw amemteua Moctar Ouane ambaye aliwahi kutumikia Mali kama waziri wa mambo ya nje mwaka 2004 hadi 2011. Hata hivyo, wanahabari wamesema bado haijulikani ni mamlaka kiasi gani maafisa wa jeshi watakuwa nayo, haswa baada ya kiongozi wa mapinduzi Kanali Assimi Goita kupewa nafasi ya makamu wa rais. Maafisa wa Ugiriki wameripoti kifo cha kwanza cha virusi vya korona cha mtu aliyekuwa anatafuta hifadhi. Mwanamume huyo ni raia wa Afghanistan mwenye miaka 61 aliyefariki katika hospitali moja mjini Athens. Alikuwa mkazi wa kambi ya wahamiaji ya Malakasa karibu na jiji hilo. Kambi hiyo ambayo ni makao ya wahamiaji 3,000 walikuwa wamewekwa karantini wiki 3 zilizopita kufuatia wasiwasi mkubwa wa kuenea kwa ugonjwa huo kambini humo. Kanisa Katoliki huko Nikaragua limetangaza kuwa ibada ya umma itaanza tena Jumapili ijayo, miezi 6 baada ya kusimamishwa ili kukabiliana na virusi vya korona. Kanisa hilo limeongezea kuwa kukaa umbali na mwingine ni sharti ambalo litazingatiwa sana kwenye ibada hiyo, pamoja na kuvaa barakoa wakati wote na saa zote, na pia kupimwa joto la mwili. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na unasikiliza matangazo haya kupitia katika tovuti yetu na vilevile katika ukurasa wa Facebook wa BBC, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, vyama vya wafanyakazi nchini Nigeria vinaanza mgomo wa nchi nzima kuanzia leo hii Jumatatu kupinga ongezeko maradufu kwa bili za umeme, ongezeko la bei za petroli na gharama kubwa za maisha nchini humo. Vyama hivyo vinasema mfumuko wa bei za vitu umesababisha Wanigeria walio wengi kuhamanika. Kwa wiki mbili sasa, vyama vya wafanyakazi vimekuwa vina mazungumzo na serikali kutafuta suluhu ya kuepusha mgomo huo bila mafanikio. Peter Mfalila na maelezo zaidi.
Mgomo huo wa kitaifa unaongozwa na chama kikuu cha wafanyakazi cha Nigeria kinachojulikana kwa jina la NLC, ukitarajiwa kuorodhesha huduma zote muhimu katika sekta zote za serikali na za binafsi. Maofisi, benki na viwanja vya ndege vitafungwa kwa mujibu wa vyama vya wafanyakazi. Huduma za hospitali na usafirishaji wa barabara huenda zikaathiriwa pia. Vyama hivyo vya wafanyakazi na asasi za kiraia zinasema pia wataingia mitaani kufanya maandamano ya amani katika miji mikubwa katika siku ya kwanza ya mgomo huo wa kitaifa, wakitaka zaidi kuishinikiza serikali kwa kuondolewa kwa ruzuku za mafuta ambayo ilisababisha bei ya petroli kuongezeka kwa asilimia 11 na vilevile kuongezeka kwa bili za umeme. Hata hivyo, serikali ya Nigeria imewaonya wafanyakazi wake kutoshiriki mgomo huo kwa kusema kuwa maofisa wote wa serikali wanatakiwa kuwa kwenye majukumu yao rasmi wakati wa mgomo huo. Na mahakama ya viwanda nchini humo iliamuru wafanyakazi wake wote watakaokuwa zamu kutoshiriki mgomo huo. Licha ya agizo la mahakama, chama cha wafanyakazi cha NLC kimesema hakitositisha mgomo wao wa taifa zima. Serikali inasema hatua zaidi zinahitajika ili kuimarisha uchumi ambao umeathirika vibaya na kushuka kwa bei ya mafuta ulimwenguni kutokana na janga la virusi vya korona, wakati nchi hiyo inategemea Sana mauzo ya mafuta nje. Lakini vyama vya wafanyakazi vinasema serikali inapaswa kushughulikia ufisadi katika uongozi wake.
Ni taarifa yake Peter Mfalila. Zaidi ya wafanyakazi 5,000 wa hospitali ya Kenyatta mjini Nairobi wataanza mgomo wao leo baada ya tume ya mishahara nchini humo kushindwa kutekeleza matakwa yao. Wafanyakazi hao walitoa ilani ya siku 5 wiki iliyopita wakisema kwamba tume hiyo imegoma kuwaongezea mishahara. Miongoni mwa wafanyakazi watakaoshiriki kwenye mgomo ni madaktari, manesi na wale wanaofanya kazi katika hospitali hiyo. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Rhoda Odhiambo na kumuuliza kutaka kujua kuna taarifa gani mpya kuhusiana na mgogoro huo.
Kwa sasa, kulingana na ile ilani wafanyikazi katika hospitali ya Kenyatta walitoa ilani ya siku 5, waliweza kusema kuwa kama tume ya mishahara nchini Kenya haitaweza kutekeleza matakwa yao ya kuwaongeza mishahara baada ya hospitali hiyo kuwa recategorized kutoka kwa status tofauti, basi wataweza kufanya mgomo wao siku ya leo. Lakini hadi kufikia sasa bado serikali au tume hii ya mishahara haijasema chochote kuhusu matakwa ambayo wanataka yatekelezwe.
Tueleze kidogo, kuna uhusiano gani kati ya mgomo huu na ule wa mwaka 2012 na kwa nini mahitaji yao hayakutekelezwa baada ya miezi 8?
Mwaka 2012 ndio hospitali hii ya Kenyatta iliweza kuwekwa katika status nyingine, na hapo ndipo hospitali hii pamoja na tume hiyo ya mishahara iliweza kuafikiana na pia wakaweza kusaini mikataba ya kusema kuwa basi wafanyikazi katika hospitali hii wataongezwa mishahara, lakini hadi kufikia sasa hakuna kati ya wafanyikazi katika hospitali hiyo ambao wanafanya kazi, tukizungumzia manesi, madaktari pamoja na wale wanafanya kazi katika maabara na pia wale wanasaidia kusafisha hospitali. Wafanyikazi hao hawajaongezwa mishahara ila tu afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo.
Naam, Roda, Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anahudhuria kongamano linalohusiana na huu ugonjwa wa korona. Je, wa Kenya watarajie atasema nini katika kongamano hilo?
Hivi leo Wakenya wanatarajia kuwa Rais Uhuru Kenyatta atasema mikakati au ataongeza masharti ambayo Wakenya wanafaa kufuata ili kupunguza ueneaji wa maambukizi ya COVID-19, na sana sana Wakenya wangependa kujua kama ni nini haswa serikali itafanya ili kupunguza ueneaji wa maambukizi haya. Sana sana kama Rais Uhuru Kenyatta atatoa ile amri ya kutotoka nje ambayo serikali yake ilikuwa imeweka. Pia wanatarajia kusikia kama Rais Uhuru Kenyatta ataweza kufungua mabaa na pia mashule.
Ni Roda Odhiambo akihitimisha mazungumzo nami. Nchi ya Rwanda imeondoa masharti ya kuwataka wanandoa na wageni waalikwa kupima virusi vya korona kwa gharama zao kabla ya kufanya sherehe za ndoa. Wakati huo huo, serikali nchini humo imetangaza mwongozo wa kufunguliwa kwa shule na kutangaza kwamba vyuo vikuu vitafungua tena milango mwezi ujao. Yves Bucyana akiwa mjini Kigali anaarifu.
Kulingana na kikao cha baraza la mawaziri, serikali imeondoa masharti ya kulazimisha wanandoa na waalikwa wao kupima COVID-19 kwa gharama zao wakitaka kufanya sherehe za harusi. Ni uamuzi uliopokelewa kwa mikono miwili na watu wengi. Mzazi huyu ambaye hakutaka jina lake litajwe ana binti atakayeolewa wiki ijayo.
Ya mimi kama mzazi wa mtoto ambaye tunamwoza, nimepokea uamuzi huu wa serikali kwa shangwe na vigeregere, manake gharama za kupima COVID-19 kabla ya harusi kwa waalikwa ilikuwa kubwa. Tutajaribu iwezekanavyo kutimiza masharti ya Wizara ya Afya, ambapo watu wanaokubaliwa 30 watakuwa wamevaa maski, watakaa kwa kukeep social distancing. Hii itasaidia kwa kujilinda.
Gharama ya vipimo ilikuwa dola 50 kwa kila mtu. Baadhi walilazimika kufanya ndoa zisizo na maadhimisho yoyote, huku wengine wakiahirisha ndoa zao kabisa, wakisema ni hadi mambo yatakapobadilika. Wakati huo huo, serikali imetangaza pia kwamba shule zote nchini zitakuwa zimeshafunguliwa ifikapo mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa mjibu wa waziri wa elimu Uwamariya Valentine, uamuzi wa kufungua shule utaanza na vyuo vikuu ambavyo vinataraji kufungua milango tena katikati ya mwezi ujao.
Guhera muri uku kwezi kwa 10 amashuri ashobora.
Shule zitafungua kwa awamu.
Mu Nk'uko mwese mubizi, uburezi ari mu byiciro uhereye ku mashuri y'incuke, abanza, ayisumbuye ndetse n'amashuri makuru na kaminuza.
Tofauti kuanzia ngazi ya vyuo vikuu ambavyo tunatarajia vitafungua milango mwezi ujao. Shule nyingine kama sekondari, shule za msingi na chekechea tunatarajia kwamba zitakuwa zimeshafunguliwa katikati ya mwezi wa 11.
Turahera ku mashuri makuru na kaminuza mu kwezi kwa 10, ariko hakaba hari n'ishuri agendera kuri gahunda itari iya leta, itari iy'igihugu cyacu.
Kuna pia shule za kimataifa ambazo zinasema kwamba katika mataifa asilia ya programu zake wameshafungua.
Ayo mashuri amenshi yagaragaje ko ibihugu akomokamo, izo gahunda zikomokamo amashuri yatangiye, ayo nayo namara kuzuza.
Hao pia tumewataka kutimiza masharti na kuanza tena kufundisha.
Wizara ya Elimu inasema shule zitatakiwa kuzingatia masharti yaliyopo ya kujilinda na COVID-19 kama kuwa na sehemu ya kuosha mikono, kuvaa barakoa kwa kila mwanafunzi na kuacha mwanya wa mita 1 kati ya wanafunzi darasani.
Ni Yves Bucyana. Nikiangalia kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC na mkuta Filbert Juma anasema ya kwamba yuko kanda ya Ziwa huko Bugorola, Ukerewe, Mwanza, Tanzania. Anasema Rwanda nawapongeza sana kwa hatua hiyo, amani itawale. Lakini huyu Masanja Kanone wa Geita, Tanzania anasema Nigeria na Kenya, hebu kaeni meza moja ya mazungumzo na wafanyakazi wenu kuhusu swala la mishahara, limalizeni. Hii ni aibu na mtaumiza watu kutokana na mgomo wenu. Moja kwa moja basi tuelekee viwanjani kwake Omari Mkambara ambaye yunami hapa, na nitataka wakati huo ukiendelea basi tutizame tizame basi tuangalie dunia.
Unataka kudurufu mambo ya ligi kuu yanavyoendelea.
Ndio.
Basi sawa, achana na mambo ya ligi kuu, tuendelee na taarifa nyingine kwa sababu idadi ya magoli tunayajua.
Asante.
Na nianzie pale kwenye jiji la Manchester, kwenye City of Manchester, ni kwamba klabu ya Man City ama The Citizen wamefikia makubaliano ya kumsajili beki wa Kireno Ruben Dias kutoka Benfica kwa dau la pound milioni 65. Man City wamekubali kumnunua beki huyo huku wao wakimtoa Nicolas Otamendi ambaye atakwenda kwenye klabu ya Benfica kwa dau la pauni milioni 13. Pep Guardiola anatafuta mlinzi wa kati ambaye atakuja kuisaidia timu hiyo ambayo hapo jana ilikubali kichapo cha goli 5-2 dhidi ya Leicester City. Na katika EPL leo kuna michezo miwili inapigwa ambako wageni wa ligi Fulham watakuwa wanacheza na Aston Villa, timu ya zamani ya Mbwana Ali Samatta ambayo watu wana unfollow kupitia mitandao ya kijamii. Lakini bingwa mtetezi Liverpool Jogoo watakuwa wanawalika Arsenal ya Mikel Arteta. Ni moja kati ya mechi kali kabisa kusubiri kuona, na matokeo nitakujuza kesho asubuhi.
Naam.
Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara VPL ni kwamba leo kuna mechi moja baada ya michezo ya jana kupigwa ambako wagosi wa Kaya Coast Union watakuwa wanashuka dimbani dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Na katika mikuno ya kikapu ni kwamba Miami Heat imeshinda mchezo wa 4 wa fainali ya ukanda wa Mashariki ambako Miami imeshinda kwa vikapu 122 25 dhidi ya vikapu 115 vya 113 vya Boston Celtics, na hivyo mchezo mmoja tunabakia kabla kwenda kwenye ile fainali ya jumla, na inawezekana Miami akaenda kucheza fainali na mshindi kutoka kanda ya magharibi ambao ni Los Angeles Lakers. Lakini kwenye magari yaendayo kasi ya Formula 1 ni kwamba Valtteri Bottas ameshinda ile Russia Grand Prix, huku nafasi ya pili ikienda kwa Max Verstappen kutoka timu ya Red Bull, lakini barobaro Lewis Hamilton yakimaliza kwenye nafasi ya tatu. Na sasa ni kujuze kwenye tennis ni kwamba nyota namba 1 kwa upande wa wanawake kutoka nchini Uingereza Johanna Konta ameshindwa kufanikiwa kwenye michuano ya wazi ya Ufaransa baada ya kufungwa na Mwingereza Koko kwa seti tatu ambazo ilikuwa ni 6-2 na 6-3 na mwisho ikimalizika na seti ya 6-3. Na nihitimishe haraka haraka na tetesi za usajili kwa siku ya leo ni kwamba klabu ya soka ya Lazio inahitaji kuwasajili nyota wawili kutoka Manchester United ambao ni Juan Mata pamoja na Ander Pereira kwenda kujenga kikosi chao, wakati nyota wa klabu ya FC Bournemouth Joshua King anaangaliwa kwa ukaribu kabisa na Tottenham Hotspur ili kuweza kukamilisha dau la usajili kuelekea kwenye klabu hiyo ambayo inafundishwa na Jose Mourinho. Lakini Manchester United inaweza ikafanya usajili wa kushtukiza wa kumsajili kiungo N'Golo Kante kutoka Chelsea ambaye inawezekana asiwe na namba tena kwenye klabu hiyo huku akihitaji kupunguza mshahara wake. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Naam, shukran sana. Na ukiangalia tovuti ya BBC inasema umri ni nambari tu, anasema ndo anaitwaje? Mtamkali jina Thiago au
Nani? Huyo ni Thiago Silva, beki kitasa wa timu ya Chelsea aliyetokea PSG ambaye aliwatia boko wenzake juzi.
Mtume sijui ndio wa timu hiyo Uba Umari, mgoja kwanza bado.
Basi naam, habari kuu asubuhi ya leo, vyama vya wafanyakazi nchini Nigeria vinaanza mgomo wa nchi nzima kuanzia leo kupinga kuongezeka maradufu kwa gharama za maisha nchini humo. Zaidi ya wafanyakazi 5,000 wa hospitali ya Kenyatta mjini Nairobi wataanza mgomo wao leo baada ya tume ya mishahara kushindwa kutekeleza matakwa yao. Huko Rwanda imeondoa masharti ya kuwataka wanandoa na wageni waalikwa kupima virusi vya korona kwa gharama zao kabla ya kufanya sherehe za ndoa. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Taifa la Zimbabwe lina ukosefu wa chakula kutokana na kukumbwa na kipindi kirefu cha ukame pamoja na mabadiliko ya tabia nchi na kudorora kwa uchumi. Janga la korona nalo limechangia hali kuwa mbaya zaidi. Shirika la Chakula Duniani linakadiria kuwa mwishoni mwa mwaka huu 60% ya idadi ya watu wataathirika. Hiyo ni karibu watu milioni 8.6. Hata hivyo, wakili mmoja amejitolea kusaidia wananchi kwa kuanzisha jiko la jamii linalotoa chakula bila malipo. Taarifa ya Fadhia Mohamed Nur inawasilishwa na Omari Mkambara.
Ni dakika chache kutoka mji mkuu wa Zimbabwe, Harare. Shughuli zinaendelea katika jiko la jamii linalojulikana kwa jina la Chitungwiza. Kuna foleni ndefu ya watu ambao wamesimama wakiwa wameshika mabakuli mikononi wakisubiri kupata chochote kitu. Na kifungua kinywa cha asubuhi hii ni uji. Kutokana na kuongezeka kwa mfumuko wa bei ya bidhaa, bei ya mahindi ambayo ndio chakula kinachopendwa iliongezeka mara mbili mwezi Juni. Mwanzilishi wa jiko hili Samantha Murokozi anasema kwamba alichokianzisha ulikuwa ni mradi mdogo wa kuweza kuwasaidia watu wasiojiweza, lakini imegeuka kuwa ajira yake.
A week into the lockdown, coming home asking for assistance, for food, for money, or anything that I could give them because they'd already exhausted what they had in the first week.
Wiki moja baada ya kusitishwa kwa shughuli, watu wengi walikuwa wanakuja kuniomba msaada wa chakula, fedha au kitu chochote ambacho ningeweza kuwapa, kwa sababu walikuwa wameshamaliza vyakula walivyokuwa navyo katika wiki ya kwanza.
So I realized that I could not be able to give people money or dry foods to sustain their stay during the lockdown.
Niligundua kwamba sina uwezo wa kuwapa fedha au nafaka, kwa hivyo nikaamua ikiwa nitawapikia, nitalisha watu wengi.
So I decided if I'd serve more people.
Mradi huu ulianza mwezi Mei mwaka huu na kwa sasa jiko hili linatumiwa kupikia chakula cha watu karibu 2,000 kila siku. Murokozi ambaye ni wakili kitaaluma anasema kwamba awali alitumia pesa zake kufanya mradi huo, lakini baada ya tukio hilo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Zimbabwe, wafadhili wengi walijitokeza. Hata hivyo, anasema kuendesha jiko hilo kwa jamii wakati wa janga la korona kuna changamoto zake. Katika foleni ya watu waliokuwa wakisubiri kifungua kinywa, nilizungumza na Stefan Mbua.
During the time of COVID, very difficult, to provide for the family, since you know that, we are asked that to stay at home and to stop whatever activities that we've been doing because of the lockdown.
Wakati wa COVID-19 maisha hayakuwa rahisi. Imekuwa vigumu kwangu kuikimu familia yangu kwa sababu tumeombwa kusalia nyumbani na kuacha shughuli zote ambazo tumekuwa tukizifanya kwa sababu ya hatua za kusalia ndani.
Mchango wa jiko la Samantha linaweza kuonekana kama tone dogo baharini, lakini Chitungwiza linaziba ufa wa watu wengi na ni muhimu nchini Zimbabwe.
Ni taarifa ya Fadhia Mohamed Nur. Visiwani Zanzibar kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu, hasa katika masomo ya sayansi, ikiwemo ujenzi wa vituo maalum vya ugunduzi wa kisayansi na shule mpya za mchepuo wa sayansi. Hata hivyo, licha ya jitihada hizo, ufaulu katika somo la sayansi bado hauridhishi walio wengi. Mwandishi wetu Abubakar Famau alitembelea mjini Unguja na kuandaa taarifa ifuatayo.
Zanzibar kwa miaka mingi imetekeleza mfumo wa elimu bure na wa lazima kutoka chekechea mpaka kidato cha nne. Licha ya kuwepo kwa michepuo mengine, msisitizo umewekwa zaidi katika masomo ya sayansi hasa kwa watoto wa kike. Na kufanikisha hilo, uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye uimarishaji wa miundombinu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Riziki Pembe Juma ni waziri wa elimu Zanzibar.
Kwa swala la miundombinu tunasema kwamba tumefanikiwa vizuri sana, hasa kwa majengo mapya ya ghorofa. Lakini mbali ya hizo tuna skuli nyingine mpya ambazo hata hazijafunguliwa. Tuna skuli 24 ambazo hizi katika skuli 24 ni mradi mzima. Skuli mbili ni za ghorofa, alafu kuna 22 ambazo ni school hubs, kwa maana ni vituo vya maalum vya ubunifu wa kisayansi, na hivi viko katika eneo la Unguja na Pemba.
Alama ya uwekezaji wa mafanikio katika masomo ya sayansi ulianzia hapa. Shule hii ilibadilishwa kutoka shule ya mchanganyiko Na kuwa ya wasichana watupu wanaosomea masomo hayo. Zakai Khamis ni mwalimu katika shule hii.
Pia hii skuli tunajivunia kwa sababu kuna na faculty nyingine mbalimbali zimeanzishwa ili wanafunzi waweze kujiwezesha wenyewe wakimaliza skuli. Tuna ushoni hapa, tuna upishi, tuna fine art ambayo zinawasaidia wanafunzi wenyewe kujiajiri. Hivi wanasoma lakini wanapirika zao wenyewe, wanapokea oda za vyakula, wanapika, wanashona, wanafanya.
Kwa jina naitwa Hairuna Musleman, ni mwanafunzi wa Bembela Girls Secondary School. Mimi nipo kidato cha sita. Kwa wanafunzi wa advance ni kupitia madarasa, tuna madarasa ambayo ni hafifu. Utakuja.